Hatua ya pili ni kumwomba Mungu na kububujika katika Roho. Kumwomba Mungu na kujibubujikia katika Roho. Bwana Yesu asifiwe sana. Maombi ya kulia mbele za Mungu. Maombi yaliyojaa huzuni mbele za Mungu ni ishara ya kusalenda. Umeelewa? Ishara ya kusalenda kwamba Mungu, haya mambo siyawezi. Mungu, haya mambo siyawezi. Mungu, haya mambo siyawezi. Lakini upo tu wewe unalalaga usingizi, unaamka huna maombi, wewe una kiburi wewe cha uzima. Unaona unaweza ukatoka kwa akili yako, kwa mbinu yako, kwa nguvu yako. Nataka nikwambie hivi, nira ya shetani kama umefungwa nayo huwezi ukaivunja kwa akili zako mwenyewe. Unahitaji msaada wa Mungu. Na msaada wa Mungu utaupata wapi? Kwa kusarenda. Hatua ya kwanza ya kusarenda ni kulia, kujibubujikia, kuomba. Unaomba msaada. Ndio maana Paulo akasema kabla ya mambo yote nataka dua. Nataka dua. Hili neno dua hili lina historia. Watu walikuwa wanaomba dua ni wanawake ambao walikuwa wanaombea katika Israeli. Walikuwa wanaomba, kwa mfano vita vinapotangazwa, vita kwamba kuna vita mahali, alafu likapita tangazo la kuchukua vijana wote waende vitani. Kwa wale wamama wale ambao watoto wao walichukuliwa kwenda vitani, hao ndio walikuwa wanajifungia chumbani wanaomba dua, maana hawajui kwamba mtoto wangu kweli atarudi, anaenda kwenye mabomu ataweza kurudi, sina uhakika. Kwa watoto, mama analia, anaomba dua kwa Mungu kwamba ninaomba mtoto wangu anapoenda vitani ukamlinde na risasi, kamlinde na wabaya, kamlinde na maadui, ukamnusuru arudi akiwa na viungo vyake viwili. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo ndiyo dua. Dua ni ishara ya kusarenda, kuomba. Na ndio maana ukisoma katika Warumi 8 mstari wa 26 nasema kadhalika Roho naye hutusaidia udhaifu wetu, kwa maana hatujui kuomba jinsi ipasavyo, lakini Roho mwenyewe hutuombea kwa kuugua kusikoweza kutamkwa. Kuugua, kuomba kwa kuugua kusikoweza kutamkwa. Maana yake ni dua ile, ni maombi ya ndani sana. Ombea hali yako kwa maombi ya ndani, maombi ya kutaka kubadilika, maombi ya kumtaka Mungu aingilie kati juu ya jambo ambalo liko kwenye familia yako, liko kwenye maisha yako. Usikae kulalamika lalamika tu, usikae kufoka foka tu. Kuna mambo mengine ya kufokea alafu yakaisha. Kuna mambo mengine ya kufanya kikao halafu yakaisha. Lakini kuna mambo utafanya kikao, utafokea, utachapa, utatenga, lakini bado linaendelea, kwa sababu ile ni nira